Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wajadili jibu la Israel dhidi ya Iran, ikiwa imepita wiki moja tangu Iran iliporusha makombora zaidi ya 200 kuelekea Israel kulipiza kisasi kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah, lakini pia kulipiza kisasi kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh ambacho kilitokea mwezi Julai akiwa Teheran. Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamezungumza kwa simu iliyokuwa ikitarajiwa kwa muda wa dakika 30 ambayo inaaminika kuwa mawasiliano yao ya kwanza tangu mwezi Agosti, ambayo ilijumuisha majadiliano juu ya lengo la Israel kulipiza kisasi kwa shambulio la kombora la Iran wiki iliyopita. Ikulu ya White House ilielezea mazungumzo hayo kuwa ya moja kwa moja na yenye tija na kusema Rais wa Marekani Joe Biden na Netanyahu wamekubali kuwasiliana mara kwa mara katika siku zijazo. Makamu wa Rais Kamala Harris pia alijiunga na wito huo. Akizungumza muda mfupi baadaye, Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema mashambulizi yake dhidi ya Iran yatakuwa ni mabaya, sahihi na zaidi ya yote yatakuwa ni ya kushangaza. Nguvu mbili zimeungana pamoja, mojawapo ni kusita sita kwa rais wa Marekani Joe Biden kushuhudia Marekani ikiburutwa kwenye vita na Iran ambayo inaamini haina ulazima na ni hatari. Nyingine ni hisia kali miongoni mwa baadhi ya Israel kwamba wana fursa ya kusababisha pigo kubwa dhidi ya Iran, adui yao mkubwa. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Hezbollah yamewapa nguvu wa Israel ambao walikuwa wakitamani sana kujinasua kutoka katika vita hivyo vya ugomvi kwenye mpaka wao na Lebanon. Upande wake, Lebanon ilihisi kama mafanikio na maendeleo tofauti kabisa na nafasi ya Gaza. Licha ya mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu zaidi ya 42,000, wengi wao wakiwa ni raia, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hajaweza kutimiza malengo yake mawili ya vita, yaani kusambaratishwa kwa Hamas, lakini pia kuwaokoa mateka ambao walichukuliwa na Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Ikiwa mwaka mmoja umepita, mateka zaidi ya 100 bado wanashikiliwa na Hamas, lakini unaambiwa kwamba selusi yao ni kwamba huenda wakawa wameuawa. Yaani Hamas bado inapigana na bado inashikilia karibu mateka 100 ambao wengi wao wanaweza kuwa wamefariki. Uharibifu uliofanywa kwa maadui wa Israel, Hezbollah huko Lebanon na Hamas huko Gaza, umesababisha baadhi ya Waisrael kukubali kwa haraka kwamba hatua zaidi zinahitaji kuchukuliwa na kushambuliwa Iran moja kwa moja. Kwao shambulio baya la anga dhidi ya Iran ni hatua inayowavutia ambayo hawakufikiria kufika huko. Maeneo lengwa katika orodha ya Waisraeli wengi ni yenye ngome nyingi, wengine yakiwa ndani kabisa ya milima kuliko na vituo vya nyuklia vya Iran na Israel, na wengine wanahofia kuwa vinaweza kutumika kutengeneza bomu. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi na kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi. Maoni yako ni muhimu sana katika kila taarifa ambazo tumekuwa tukikuhabarisha.